Wametoa? Wametoa korona kwa sababu walijua tarehe 29 watu wanakuja na maiti. Sijui mnanielewa? Walijua kabisa tarehe 29 hao watu wataposti maiti, tuzizimishe vipi? Tuzushe korona imeingia. Sasa unapozusha korona imeingia, ujue unaharibu uchumi. Wao hawajui, sisi tutulieni. Unaharibu uchumi, watu wataacha kuja, watu wataacha kuja. Vyombo vya habari vikiangalia, wao wanaweka korona ili tusiongelee maiti, kumbe wao wanaharibu uchumi. Hiyo ndio bongo hiyo. Kwa hiyo jamani, tupigeni nondo. Anaye uwezo wa kufungua Discord fungua. Mamluki tukiwaona tunawataki kupitia Discord, tusiwataki kupitia hapa hapa. Saizi watu wanachukulia advantage udhaifu wetu. Tuwe tunaitana tu pale bana, maisha ye, twendeni Discord kule, kuna jambo limetokea, tunaingia zetu Discord tunakiwasha. Mimi naendaga kukiwasha kule nikipendi, ndio maana naona siku hizi sifokeani na watu. Huyo najiendeaga Discord kule na simwachi mtu tena. Hawani waambie juzi, nawaambia hamna kunizimia mic. Mkinizimia mic, yani hamna. Tulimfukuza mtu kule, amekuja kuchangisha michango hapa. Kwa hiyo tusinani, tupigeni nondo tu. Saizi tuna furaha. Mafere alikamatwa akapigwa miti. Kenya wamekamatwa walioenda kumkamata Msabaha. Meli limekamatwa El Salvador.
Na jana Samia alipigwa za
Polisi ile nauliwa mke wake. Jana Kitima kakiwasha kwa muuaji kampiga za uso. Makamu wa rais kapiga kwenye mshono. Sasa hizi raha zote mnazipeleka wapi? Si nenda kanunue tu juisi ya parachichi na ndimu unywe vizuri, umekunja. Mnazipeleka wapi hizi furaha? Hizi furaha tuziweke wapi? Zamani tulikuwa tunajililia tu machozi. Mdude amekwenda. Jamani, Mdude amekwenda. Alikibao amekwenda. Yaani tulikuwa ni watu wa kulia. Sasa hizi tuna furaha. Leo mmeisikia hiyo. Polisi yuko Mara. Watu wamepiga mapanga. Wamemaliza huko polisi mmoja Mara huko. Sasa hizi furaha tuziweke wapi jamani? Mwenye juisi ya parachichi, hebu leta hapa tunywe tushushie. Mnaopenda vitu. Sasa yani saizi tuna furaha, yani iwe isiwe. Na saizi tumeziba midomo machawa. Baba Levo haongei siku hizi kupiga kelele kuataki. Steve Nyerere hawezi kutuataki. Haji Manara hawezi. Mwana Mafufu hawezi. Waambieni. Saizi tuna makundi na sisi yanaowatandika bato tu bato. Hey, nililisoma kwenye gazeti. Kuna kundi limejitokeza bato tu bato. Basi. Na sisi tuna furaha. Ako kadogo anakotupatia Mungu. Na sisi tunajipigia. Limeli limekamatwa kule. Wanajifanya kutuletea corona. Sasa hivi wote wanaandika, oh, Irani, vita ya Irani. Andikeni meli. Meli ile ya madawa kulevya mnajifanya tumeisahau. Msigwa anaongea huko anatoka jasho. Ulishagaona mtu mkweli anatoka majasho vile? Suti ile ijambana, ile akasingizia suti. Suti ni saizi yake kabisa ile. Ilikuwa ijambana ile. Lakini jasho linatoka kama vile mtu ameiba kwa sababu ya kutunga uongo. Asanteni, mimi nimemaliza. Pigeni nondo jamani, tupige nondo.
Alright. Jamani, ombeni mic. Kunaona kuna watu tu huko huko nani. Ombeni mic, pandeni hapa juu. Hapa juu omba mic upande hapa juu. Omba mic, omba.
Haya, huko tena huko Amerika Kusini huko wamekamatwa limeli lina matani ya kutosha. Yaani wanaumbuka, yani saizi wamebakiwa kukimbia nchi. Unaona? Pale mahakamani kwa Lissu wamemkimbia. Sasa wao unadhani wana nini? Yaani saizi waliobaki ni machawa tu kuongea ongea upumbavu pumbavu tu. Ukiingia kwenye profile zao wamepauka, hata mafuta ya kujipaka hawana. Fuatilieni wanaoandika matusi. Wafuatilieni wanaotukana tukana wote hawana kitu. Mimi kila siku kazi yangu kuangalia tu peji za watu wanaotukana. Kila nikienda mtu linauza nyanya chungu, ukiwa mtu linauza oili, yani hawana mpango wote. Mmeona? Polisi wenyewe wanaopiga watu ndio hivyo wanakula misusa. Yani sisi tuko vizuri. Tuko vizuri, tuko vizuri. Maneno ya watu yasiwasumbue. Yasiwasumbue. Kama watu walikuwa wanamsema Samia, saizi yetu wanakuja kumsema waziri mkuu, baadaye anahamia kuanza kumsema Social. Ujue Social ni mkubwa zaidi.
Hauwezi ukatoka kumsema waziri mkuu au rais ukahamia kwa Social. Ina maana Social kapanda stage. Waacheni, waacheni, hawana maana. Sisi hizi tunaupiga mwingi. Home and away wote tunabutua. Home and away. Tunapiga Kenya, tunapiga huku. Mnaona? Kenya tumepiga kule watatu, huku na penyewe tumebutua. Yaani sisi tunabutua tu. Wamebaki kuachia katiba mpya. Hakuna maridhiano. Maridhiano ni katiba mpya. Katiba mpya ndiyo maridhiano, mtu asiwadanganye. Katiba mpya ndiyo maridhiano. Hakuna kitu chochote tutakachokuja kukubali sisi. Saizi tuko vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Wananchi wamechoka kupigwa, wananchi wamechoka kuuliwa, wananchi mpaka saizi wameamua waanze kujitetea. Kwa nini wananchi wanajitetea? Hamna uhalifu kwenye nchi yetu, ni wananchi wanaamua kujitetea. Hakuna uhalifu kabisa kwenye nchi yetu. Watanzania wote ni wapole. Tatizo serikali haitaki kuwasikiliza Watanzania. Kila siku ameuliwa Alikibao, wakamkamata Soka, wakamkamata Mdude. Awali walikuwa wameshampiga Ben Saanane, wamempiga yule kijana aliyechana, aliyewasha bendera sijui nini, aliyewasha picha ya rais. Bado wamekuja kukamata vijana wengi tu hapa ambao walikuwa wana majina. Wananchi wakaanza kelele mpaka ikafikia stage, jamani, mbona watu wanatekwa tumesimama tu? Mbona watu wanatekwa tumesimama tu? Leo wananchi wamefumuka sasa, na wao wameamua kujitambua, wameanza kutengeneza vikundi vya kupambana na serikali, kwa sababu serikali haitaki kuwasikiliza. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wameanza kujitambua. Hamtakuja kusikia chawa saa hizi kwenye mitandao. Chawa atakayejitokeza na 100% ya kufa. Chawa yoyote kwenye mitandao ana 100% ya kufa. Wananchi wamechoka. Wananchi wamechoka kwa sababu serikali haitaki kuwasikiliza. Serikali imekaa kusikiliza tu kwenye wale wanaoiba. Hawa wachanga hawataki kusikilizwa. Nchi imegawanyika, wamejitenga watu fulani fulani ambao wanaonekana ni Samaria, kumbe ni wezi. Mungu kawaumbua huko, wameiba limeli zima la madawa. Mungu kawaumbua. Hii yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu sisi tunaongea haki. Ukikuta watu wanatengeneza live saizi, wanatengeneza kuwatoeni kwenye stage, ndio maana mnaona Mungu anaumbua. Hamna mtu mkorofi hapa. Kwa mtu anayetetea wenzake wasife, sio mkorofi, sio mkorofi. Wameuliwa vijana 10,000, mbali na wale waliouliwa 10,000, kabla hawajauliwa 10,000 walikuwa wametekwa watu 200 kabla ya uchaguzi, na akiwemo Alikibao amekufa, akiwemo Mdude amepelekwa, akiwemo Soka. Wananchi walikuwa wana huzuni. Wananchi walikuwa na huzuni. Saizi huzuni ya wananchi imeanza kushuka. Kwa nini? Wanauliwa polisi. Kwa sababu wanapouliwa polisi wananchi wanafurahi. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye anasikitika polisi kufa. Huzuni imeanza sasa hivi, wananchi wameanza kupata furaha kwa wanapoona kwenye vyombo vya habari polisi akatwa koromeo, polisi mke wake auawa, wananchi wanafurahi. Hata wenyewe polisi saizi wanaongea kwa heshima na adabu. Muliro saizi ukimuona anaongea kabisa, anaongea kama amejishusha. Ile kuongea kwa kujitambua ameachi, anajibebisha kwa mwandishi. Nimeiona clip. Nimeiona clip. Kwa hiyo si tuko vizuri. Pamoja na kufungiwa live zetu, lakini tuko vizuri. Nimesumbuka mno tangu asubuhi natafuta live, nimeshindwa. Leo sijatoka. Nimetafuta live kwa sababu line yangu mpya. Nimekosa. Nimefungua yangu ya safari, nimeongeongea, nimekosa. Sasa hizi ndio nimekuja nimeona live. Lakini nimeikuta na yenyewe inaanza mapambano na watu. Jamani, sisi tuko vizuri. Hata jana ile live ya usiku ilikuwa usiku sana, lakini ilikuwa ina watu zaidi ya 200. Kwa nini? Watu wana shida na hizi live. Watu wanazitaka hizi live. Watu wanazipenda hizi live, zinawafariji. Hizi live zinawapunguzia majonzi. Zinapunguza majonzi. Ukimkuta mtu anaanza kuzisema hizi live, sio mwenzetu. Hata kwa mfano nimekuta live moja inamsema Trump. Inasema huyu Trump ni muongo, sio yeye aliyehusika kule Mbeya. Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Kwenye jeshi kuna kitu inaitwa propaganda. Hata kama Trump hajahusika, basi jiegeshe kwenye propaganda. Kaa kwenye propaganda. Sijui kama mnaelewa. Propaganda ni uongo wa kivita. Uongo wa kivita. Mlikuwa wadogo mwaka 2000, mwaka 90, Tisini na ngapi ile vita ya Saddam Hussein. Saddam Hussein akati anapigana na Bushi, Bushi baba ya Saddam Hussein kapigana na baba, kapigana na mtoto. Akati anapigana na baba Saddam Hussein, akati anapigana na baba, kulikuwa kuna waziri pale kwa Iraki alikuwa anaitwa Abu Sayyaf. Walikuwa kuna mawaziri wawili wanaitwa Abu Sayyaf, mwingine anaitwa Tarek Aziz. Walikuwa mawaziri wawili pale, au Tarek Aziz na Abu Sayyaf, waliokuwepo kipindi hicho, waliokuwa hai kipindi hicho, ile vita. Abu Sayyaf alikuwa ni waziri mmoja muongo sana, propaganda tunasema. Kila wakipiga Marekani, Abu Sayyaf kesho kaamka kwenye vyombo vya habari, anasimama ile eneo walilolitangaza, hakuna kitu bana hapa, unaona watu wanakunywa kahawa, unaona watu wame Abu Sayyaf. Mpaka vita ilivyoisha, yule rais wa Marekani akasema anamtaka Abu Sayyaf ampe uraia kwa propaganda aliyoifanya, alikuwa anawanyong'onyesha wa Marekani. Kwa hiyo ukiwakuta watu wanamsema Trump ni wajinga tu. Kaa kwa aina mbili, kama hajafanya yeye basi egemea kwenye propaganda, fanya yeye basi egemea kwenye fanya yeye basi egemea kwenye sio kumwataki Trump. Trump hana makosa. Trump anaongea kwa sababu serikali haitaki kutimiza wajibu. Serikali inaua watu, inapiga watu ovyo, inateka, lakini hakujitokeza kusema hivi fulani, kwa nini unateka? Jana nimeangalia klipu moja, si mkoa gani huko, vijana wanamzuia polisi kuondoka na mtu mabodaboda, na akaondoka na gari lao. Bahati mbaya kulipiga gari. Hali mbaya. Mavikundi haya ya kupiga piga hawa watu wa CCM yanazidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu serikali haitaki kusikiliza wananchi. Serikali itakapopanda ikasema kwamba sasa utekaji basi, na akaongea mkuu wa nchi na akaongea mkuu wa majeshi, sasa utekaji basi, hii nchi itanyooka. Lakini wewe mkuu wa majeshi unatoka unasema kwamba hakuna utekaji tena, mtu anaenda kutekwa Kenya. Yule Msabaha asingekuwa ni mtu wa mazoezi, angekuwa amekufa, angekufa, angekufa. Msabaha angekufa kwa sababu amepalangana na wale maaskari. Walikuwa wana masirinji, masindano makubwa ya kuulia wanyama, wana masindano makubwa ya kuulia wanyama, wanataka kumchoma. Jana amekuja Mkenya kwenye Discord, nimemsikiliza vizuri, na kuna mtu akatoa ushuhuda. Msabaha alitaka kuchomwa sindano zile za kuulia wanyama ili afe, kwa sababu Kenya huwezi ukaenda na silaha, wewe ni mgeni, wangemuua. Yaani kwa mfano wale wangepiga silaha kama walivyopiga nyumbani kwetu, Wakenya wasingekuacha, wangekupiga mafuta. Kwa hiyo walikuwa wameenda kuua kama wanavyoua mamafia, kuua kwa sindano. Na wamekutwa kwenye gari lao lina milioni ya fedha zaidi ya 200. Hiyo ni kwa mujibu wa watu wa Kenya. Yule jamaa Msabaha kapalangana kweli kweli, amejitahidi kuishika ile gia, kila wakishika anaishusha kwenye upande wa reverse, gari inarudi reverse. Ndio iliyowasababisha wale bodaboda wakasema kuna nini, bodaboda kwenda kuchungulia, wanakuta kuna ugomvi ule, wakakapiga target kale kagari. Polisi wakaja wakabeba watu wao, lakini yule kijana Msabaha kavunja sindano mbili, kavunja sindano mbili, alikuwa amekufa. Nchi yetu hiyo inataka kuua watu kisa kwanza mama asisemwe. Sisi tuna makosa gani tunaposema kuna ndugu zetu wamekufa? Tuna makosa gani? Wameuliwa vijana 10,000, na hiyo ni ya kukadiria tu, wenda wako zaidi. Na video tunazo, mpaka traffic ashika bunduki anaua. Tunazo wanawake wameshika bunduki wanaua. Tunazo video wananchi. Kwa nini wasijitokeze waliofanya vile? Wako wengine mpaka tunawaona kwa wamevaa majezi ya Yanga. Serikali inashindwa hata kuwatoa kafara wale. Kwa nini inataka tu kuwagandamiza wananchi tu? Mnawaua tu wananchi kwa sababu wanasema ukweli. Wale walioua mnawaacha. Kwa nini hii kitu haitaisha kwenye mioyo ya watu? Serikali ingejiuliza, watu wako milioni 70, haitakwisha. Utawaua mpaka lini? Utawamaliza?
Leo yanaanza kujitokeza mavikundi. Leo kuna likikundi nimeona kwenye vyombo vya habari linajiita Bato tu Bato. Kuna kundi lingine limekuja mbali na la Trump TFF, kuna lingine nimelisoma kwenye gazeti linajiita Bato tu Bato. Nyie Wakenya wenu wamepigwa miti mpaka na nini, alafu nyie mje muachie, tutawaona wajinga. Yaani nyie hukumu huwa kabisa wale watu, kwa sababu iwe fundisho. Wanatuonea, wameua vijana wetu 10,000 alafu bado wanaendelea kutuua tu, badala watubu bana, kweli tumefanya makosa, tunaleta katiba mpya sasa, tukaeni kwa amani. Hata sisi tunaweza tukawasamehe nyewe kina wanu si nani nyewe wakina Lizjua. Waambieni baba zenu, waambieni mama zenu, mtaishi kwa shida. Mimi nakwambia, angalieni nchi ilivyokuwa sasa hivi, vikundi vinazidi kutokeza sasa hivi. Nani ana furaha hivyo? Kina Mwijaku wanaweza wakasimama sasa hivi wakaongea kama walivyokuwa wanaongea? Nani? Sasa hivi limejitokeza lichawa moja ndio linaongea ongea, limebaki hilo hilo, na wataliua kwa sababu sasa hivi hali imekuwa mbaya. Sasa kila mtu anajitokeza tu, mimi nataka sijui bato tu bato, si haya mambo wasiyachukulie upuuzi. Somalia ilianza hivyo hivyo, Palestina hivyo hivyo, nchi zote Afghanistan hivyo hivyo, kwa sababu ya kukaa kimya viongozi wakubwa. Viongozi wakubwa mnapokaa kimya, mnaona wananchi wenu wanakufa na mnafurahi mpaka mnafikia stage ya kusema msibabaike na kakifo kamoja, mtakufa nyie. Wananchi wakiamua kuweka bato ni ngumu mno kulimaliza. Polisi wako 400,000 tu, si 500,000. Huwezi kushindana na watu milioni 40. Wale vijana kila mtaa wakiamua wao wanatembelea wenye vitu wa mtaa, tutaishi kwa vipi? Tutaishi kwa raha gani? Nani atakuwa na furaha? Wewe polisi unajua sasa unaondoka nyumbani kwenu, unamwacha mke wako, unajua kabisa mke wangu atauliwa. Mmeona hata yule jamaa aliyeuliwa mke wake analia, natoka kwenda kulinda wengine.
Yule wakamsusa.
Wakamsusa.
Ati kamsusa.
Natoka kwenda kulinda wengine wangu. Polisi wenyewe amwapi hata pesa. Polisi hata kuwanunulia tu nyama mnashindwa. Mnawapa tu bunduki wakaue. Wanakula mirenda, sijui msusa. Na mapolisi wenyewe ni mabumunda, ni majinga. Nyie mapolisi wenyewe ni majinga. Abduli anaondoka na bilioni 4, wewe unapewa msusa. Unapewa msusa polisi. Ni ujinga. Hii kitu itakuja kuleta madhara makubwa sana, kwa sababu sasa hivi kinachoelekea wananchi wanashinda. Wananchi wameshinda sasa hivi. Wananchi wameshashinda. Wamebaki tu yule kiongozi wa nchi kusarenda. Wananchi wameshashinda kwa sababu vikundi vimekuwa vingi ndani ya mwaka mmoja. Hakuna tena polisi atakayekuwa anaweza kusimama. Juzi mmeona polisi wana bunduki wameshindwa kukamata mtu pale. Watu wametoa uoga, watu wana polisi na mabunduki, lakini vijana wanaongea, wameshatoa uoga. Ogopa sana nchi ambayo tunatoa uoga mabunduki. Zamani hata mtu akipuliza pulizo tu likikanyagwa hivi tunakimbia. Sasa hizi wanazifuata bunduki. Mmeona nyewe wenyewe ile clip inayotembea, wamevaa na jezi ya Yanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini naona majambazi yote yako Yanga. Yaani inaniuma sana. Yaani najuta. Yale aliyoua siku zile, yale amevaa jezi ya Yanga. Na haya ya juzi amevaa, yani imekuwa jezi ya kuuaua tu. Na hayo maviongozi ya hiyo timu yamekaa tu kama mazumbukuku. Ni aibu. Sasa hivi Watanzania hawaogopi tena bunduki. Kwa hiyo makundi haya yamekuwa mengi. Mimi nimeliona lingine limeanzishwa bato tu bato. Hebu fikirieni, yatakuja mengi. Sasa hizi kuna polisi gani ana amani? Nani polisi gani ana amani sasa hizi? Yaani polisi sasa hizi hata akimpiga mtu huku anawekwa kwenye mavideo amekuwa muoga. Hii ni furaha kwetu wananchi. Tumeisha shinda. Na tena sasa hivi mimi nawaambieni kwenye hizi live, mkikuta tunazungumzwa sisi, msijibu, sisi ni washindi. Sisi tunazungumzwa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa uko na sisi. Baraza la nini hili? Bunge la Ulaya liko na sisi. Lini mmeliona bunge la Ulaya liko na CCM? Lini? Hivi unakwenda kubishana na watu wa kwenye TikTok, unashindwa kubishana na baraza la Ulaya ambalo linatusapoti sisi. Sisi tunasapotiwa na baraza la Ulaya. Marekani maseneta wanatusapoti sisi. Mabalozi wote wa nchi wanatusapoti sisi. Sasa hizi tuna mpaka sapoti ya jeshi la NATO. Jeshi la NATO Lile jeshi linakupiga siku mbili linatusapoti sisi tukiwa na Kanali Polepole ndani ya jeshi. Sasa tunababaika nini na tu vikundi twa watu ambao hawana hata followers 3,000? Msiwaongelee, sisi tuongeleeni. Saizi tuna sapoti ya watu wakubwa, alafu tuko upande wa haki, na hilo nao kaeni nalo. Tuko upande wa Mungu kwa sababu tunatetea maiti zetu. Huyu katuulia watoto wetu, ameua lita 70,000 za damu ambao ni sawa na bwawa zima. Mtu unaweza ukaogelea lita 70,000 unaogelea. Kwa hiyo sisi tuko upande wa haki. Hata Mungu hawezi kukubali bwawa zima la damu alione hivi hivi alafu awe upande wa walioua. Hakuna. Sisi tuna haki, hata tukifa tutakufa vizuri. Tunapambania sisi kitu ambacho kiko sahihi. Sisi hatuna kona kona. Ukimwona mtu anasema kwamba wale wanapiga kelele ni muongo, ni muongo, ni muongo. Kwa sababu nini? Madhara mnayaona, faida mmeanza kuiona. Zamani tulikuwa tunasikia ameuliwa Soka, kauliwa Alikibao, kauliwa si Mdude, si kauliwa. Sasa hivi polisi wakamsusa, si mmemsikia? Polisi sijui nani kachomwa moto huko sijui wapi, sijui mwanajeshi kavuliwa nguo, sijui. Sasa hivi si mnasikia na nyie? Sijui mtu askari mkubwa kapigwa miti, si mnasikia? Hamsikii furaha nyie? Na nyie si mnajisikia furaha sasa hizi? Zamani sikuwa tunahuzunika tu, tukiamka tunahuzunika. Sasa hizi hata sisi tunapiga makomborela, tunapiga na ile tutelete papa. Uongo, uongo, jeje hizo usipigi hizo. Sasa hizi tunapiga. Na kuna ingine ameileta sativa, sijui inaitwaje, kama kigodoro godoro hivi. Safi kabisa. Sasa hizi tuna nyimbo zetu tatu nzuri tu. Makombolela, papa ile ya yule Mnyarwanda naye tunaishi naye hapa aliimba. Sasa hizi yani sasa hizi tuko vizuri. Tuko vizuri. Sisi sasa hizi tuna mtu asikwambie kitu.
Na ile ya chupa, kaka Salum.
Siku hizi na sisi tukisoma kabisa tunasoma mwenyekiti wa CCM akatwa katwa mapanga. Wewe huoni hiyo? Furaha hiyo. Na sisi sasa hizi tunajipigia. Kwanza hebu angalieni
Tena raha sana.
ya juzi je, tumepiga nje ugenini, home and away. Juzi tumepiga home and away. Away tumepiga yule wale wa Kenya wametupigia away. Yaani hiyo tunapiga kama Madrid sasa hizi, home and away. Wale wa Kenya wametupigia away. Na sisi huku home tunaona tunavyojipigia. Tunajipigia tu. Kwa sababu gani? No, nondo zetu. Nondo zetu ndo zinasababisha haya. Mtu asikuambieni. Hala asije mtu atakasema, hey, hey, mnapiga kelele. Haya manondo. Umeona tumepiga nondo tu asubuhi tumeshushwa. Serikali imetenga bilioni 2 kuzuia nondo. Alafu mtu anakuja kuambia mnapiga kelele nyanya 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 nyanya. Nenda mkawaambia kina Msigwa kwamba nondo zina madhara gani. Kamtafute Msigwa ndio utajua hizi nondo zina madhara gani. Hizi nondo zina kazi kubwa sana. Tena sasa hivi hii kampeni mlioanzisha mnakata mavipande mnarusha ma Facebook. Inawauma hiyo. Hey, hapa sasa hizi nakwambia hivi, tuzidi kupiga nondo tu. Sasa hizi tuzidi kupiga nondo. Kwanza hata mapolisi sasa hizi wanakimbia nchi. Wanaona ni upuzi. Ni polisi mingi tu sasa hizi inaondoka inaenda Ulaya. Kwa sababu ni ujinga huu. Mtu mmemwacha mmoja anachukua bilioni 4 Abduli, alafu polisi unakula msusa. Unakula msusa. Wengine hata mjui msusa. Mamboga fulani ya polini polini tu huko. Unaokota okota tu unaenda kuchanganya na tuchumvi. Huyo ni polisi wa Tanzania. Tukaeni na ila hapa namalizia. Jamani sikilizeni. Hii nchi ni kama majambazi. Wanahudumia watu 600,000 tu katika watu milioni 70. Wanahudumia watu 600,000 tu. Hii ndio hii tuipigieni kelele sana. Wanahudumia watu 600,000. Nendeni kwenye Google muangalie. Hivi Tanzania anahudumia wananchi wangapi? Wananchi wanaopokea mshahara kutoka serikalini ni 600,000. Tena 100,000 wameongezwa juzi kwenye bajeti ya Mei Mosi. Juzi wameongezwa. Sasa tuko milioni 70. Serikali yetu kwetu inashindwa kucreate hata watu milioni 3 iwalipe mshahara. Milioni 3 inashindwa. Inahudumia watu 600,000. Pesa wanapeleka wapi? Pesa wanapeleka wapi? Niliingia Google nikasearch kwenye haya makampuni haya ya nje, wanasema Tanzania inazalisha dhahabu tani milioni 55.4 za dhahabu, na ni nchi ya nne. Hii mimi kila siku nitaisema, ni nchi ya nne kwa kuzalisha dhahabu nyingi katika bara la Afrika, zikiongozwa Afrika Kusini, Mali na Ghana. Tanzania ni ya nne na ina produce ngapi? 55 milioni point nne. Alafu inahudumia watu 600,000 tu. Kweli inawaingia akilini? Wanazipeleka wapi hizo hela? Wanagawana wao. Ndio maana unasikia mtu anahonga mpaka 1.5 billion. Mliona kwa Mange Kimambi, sijui Waziri Masauni anaenda kuonga 1.5 billion kwa sababu mahela yako nje nje. Wanaohudumiwa ni watu 600,000 tu. Tuwapongeze hao nani sekta binafsi. Hata hawa wanaowasakama hao Wakatoliki wameajiri watu wangapi? Hawaoni hata kwamba wana faida kwenye nchi. Li mtu linatoka pale eti tukaharibu Vatican. Hebu sikilizeni. Hawa wakina Dewji, wakina Bakhresa wanaibeba nchi. Ukiangalia hata sekta zao wanazoajiri au makanisa nini, wameweka watu wengi. Watu wengi wameajiriwa kwenye sekta binafsi. Serikali na watu 600,000, lakini na matrilioni ya mapesa wanapeleka wapi? Hayo mapesa ndio wanapewa Babu Tale, Asha Baraka, Baba Levo, ambayo ni mabumunda kichwani. Ni mabumunda kichwani, linaenda kupewa mabilioni ya pesa. Hayajui chochote. Hata likienda kwenye mabunge aliongei. Likienda mabunge huko Ulaya aliwezi kubadilishana mawazo kwa sababu ni libumunda. Limezoea kunengua li Asha Baraka, li Baba Levo linaenda kuongea mezagamua Ujerumani, hili li Babu Tale halijui kitu, linaenda kuongea nini? Hawana CV. Wabunge hawana CV. Wabunge hata akianza kutoa historia, nilienda si chuo Marekani nikamaliza nikaenda kozi fulani, hawana maneno ya hivyo. Hao wabunge hawana lugha za hivyo.
Na inawafanya tu msiende mbele na tusisogee popote pale. Iko hivi, katika namna moja yote ya mapambano, ukiisha weza kumwangusha adui yako chini na akaanza zilo, na wakati huo unatafuta njia zingine, sio rahisi yule mtu kuja kukufikia tena. Na jaribu tu kutafakari, niliwaambia siku moja kwamba tusitegemee TikTok. Niliwaambia kwa nini tusitegemee TikTok, kwa sababu sifa ya TikTok ina tabia ya kuangusha akaunti za watu muhimu sana, na alafu ogopa watu ambao walikuwa mstari wa mbele. Niambie leo Nuluvazi yuko wapi? Niambie Habili yuko wapi? Ni akaunti zao nyingi ukikuta ni majina mapya, ukikuta wana fujo wanafanyiwa ni kali. Lakini hebu niambie kama zile akaunti zao zilivyokuwa na nguvu na sauti mpaka leo wangekuwepo, mngekuwa wapi? Tungekuwa mbali sana. Lakini adui ameshajua kwamba unapotumia sehemu fulani na akawa anaitumia kuidestroy, anaiangusha, anaiangusha. Ninyi mnasema tutafungua akaunti mpya. Mfumo wa TikTok haupo hivyo. Mfumo wa TikTok unaenda na logarithm, kwa maana kwamba wakati anafungua hii akaunti nyingine hakutani tena na wale ambao walikuwa tayari wameshatengeneza community, wanakuja watu wapya. Yale ambayo ni information ambayo itakiwa iende mbali haiwafikii tena. Yaani anaanza kama ni mtu mpya, akija hapa ataomba tena, naombeni mnifollow mpaka 1000.
Daktari, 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 daktari,
Kujeruhiwa kutokana na mabaki.
daktari, sekunde moja. Ramsi, tunaomba ujitambulishe, samani tufahamu ni nani. Karibu.
Ni Rajab Omar kutoka Kakamega.
Shambulizi la ndege isiyo na rubani.
Okay,
Account labda ya Saudi Arabia. Hii akaunti ya Saudi Arabia ikiripotiwa, ikablokiwa, ikatengenezewa kwamba ni ban account, na wahakikishia Saudi Arabia hamtamuona mpaka akae kama wiki mbili, wiki tatu, kwa maana kwamba ataanza kubembeleza, jamani mnifollow mpaka watu 1000, na watu mwitikio wa watu 1000 si wa leo, sio wa kesho. Kwa utakuta kwamba tuna ile nguvu iliyokuwepo inazidi kudidimia, inaanguka, na sisi tunasema ngoja ngoja tutafungua na tutapiga nondo hapa hapa TikTok. Naomba niwaambie, katika sehemu ambayo ilikuwa ni stability, unapotaka kufanya mapinduzi yoyote, huwa tunatafuta mahali ambapo wote mkiushikamana hamtapoteana. TikTok imeshajiwekea mazingira kwa sababu ni wepesi kufungia chochote tu wanachokitaka. Wanaweza wakasikia mmesema tu Magufuli, wakishasikia umesema Magufuli labda wameitengeneza TikTok account itaanguka. Kuirudisha ile safari ambayo mlikuwa mmeianzisha mpaka mkaja kujikusanisha pamoja ni ngumu. Nikawaambia kwamba Ili mambo yote yaende sawa, tutafute platform. Platform ni uwanja. Tukubali ndio TikTok iwepo, lakini tutafute platform ambayo hatutapoteana, kwa sababu TikTok inatufanya tupoteane. Leo hii ukianza kumtafuta nanilii Habili, hujui aliko, kwa sababu hata jina akifungua jina jingine linafanana, wanalipiga pin, lakini akifungua jina jingine unajisikia mara amejiita Choko wa Mwanza, ndio ile akaunti inakubaliwa. Lakini saa ngapi ile akaunti itafika mahali aweze kukutana na watu sahihi? Ni ngumu. Kwa hii ni basically mko kwenye vita ambayo mlitakiwa mtafute kitu katika mfumo wa dunia unaitwa network intervention. Lazima utafute mahali ambapo hamtapoteana hata kidogo. Kuna mtu mmoja akaniambia tuna Discord. Naomba niwaambie, Discord ile ni sehemu ya private, watu wote hawataingia kule. Lazima muelewe, yani kuna mahali unachagua vita. Discord ni mahali inaitwa ni platform ya mipango, yani ile ni sehemu ya mipango data, mnapangilia mipango yenu. TikTok ni sehemu ya kusambaza jumbe, yani kutangaza update zinazoendelea. Lakini sehemu ya mijadala ambayo mtatengeneza dunia isikie, sehemu ya mijadala ambayo mtatengeneza hamtapoteana, hamtapotezwa, hamtabuguziwa. Niliwaambia jamani, kwa nguvu yote ile pressure iliyokuwepo ya awali, vijana wengi wakatoka na uhamasishaji wakaanzisha akaunti za zile za Twitter. Twitter kule ni baraa. Watu wananiliwa leo tunasikia wanasaidiwa leo wapi hapa wa hapa Iran. Hivi unajua walikuwa watumii TikTok, kelele zao zilikuwa zinalia kwenye X. X ni sehemu ambapo Elon Musk anaangalia. X ni mahali ambapo Trump anaangalia. X ni mahali viongozi wote wanaangalia. Na ndio maana hata rais alipofungia mitandao aliacha bado X yake inaendelea kuposti. Kwa nini? Kwa sababu ile ndio connection versation ya viongozi wa dunia wote wanaitumia. Na ukiangalia sasa hivi watu wanaiheshimu X kwa sababu ni sehemu ya mlango wa dunia. Nilipoongea maneno haya kwa vijana wakasema tutaendelea kuwa TikTok, tutaendelea kupiga nondo. Nikamwambia mnapiga nondo wakati mnazidi kuchimba, hamupigi hatua, kwa sababu TikTok inaendana na logarithm. Hamwezi mkacheza na logarithm. Logarithm ya TikTok haiwezi ikatuletea matokeo chanya. Nikamwambia hebu jaribuni kuangalia Mange alivyohamia kule X. Ndio mwanzo wa watu kutambua kumbe kuna mauaji yalitokea. Before watu walikuwa wajui. Lakini alipohamia X akaiwekea nguvu na akaposti zile video, ndipo watu wa Nigeria wakasema hey, kumbe huyu mama ni mbaya hivi. Ndipo nanilibu akapublish, hey, kumbe huyu mama ni mbaya. Lakini tunapojifungia tunasema TikTok hii, TikTok hii, hata ukiposti mauaji unafungiwa sasa hivi account yako. Lakini X imeacha platform kubwa, ina uhuru, ina ulinzi, unaweza ukasema kile kilichofanyika na ufanyiwi fangasi zozote. Lakini X hii, una habari kwamba X walipewa hela? Walipewa hela kuwafungia wanaharakati wote wa Tanzania kipindi kile cha Mo 25. Leo hii bado mnaiamini X ambayo inahongwa pesa. X makao makuu yuko upande wa East Africa, yapo Kenya. Walifuatwa wakapewa pesa za kutosha. Yani ulikuwa ukiingia kwenye live ukasema Samia tu, wana block ile account. Leo mnaiamini, mnasema tutapiga nondo hapa hapa, wakati wako kuwakabili ninyi mnasema tutapambana nao hapa hapa, wakati ndio ni maadui wa kwanza wa kuhakikisha hakuna kinachoendelea. Baada ya zile pesa kuisha, ndipo akaunti mlikuwa mkiongea Samia haifungiwi, lakini wakiweka hela ule mpunga wakaiweka pale, roboti ilikuwa ikisikia unasema tu Samia, umeharibu akaunti, wanailock. Ulikuwa ukisema tu Mo 25 wanailock. Hawa watu mnawaamini vipi? Yaani lazima mjifunze kuchagua mtu sahihi, platform iliyo sahihi ambayo mnaweza mkakaa mkajadili na mipango ikaenda. That's what I told you. Nilikuwa nawaambia watu wakasema wewe sasa wewe ni adui yetu. Nikamwambia hao watu hawajui. Hiyo ni moja. Lakini kitu kingine nilifika mahali niwashauri makundi fulani. Unapotaka kupambana na mfumo wote, lazima patikane watu wenye akili timamu. Kuna watu wenye akili timamu, alafu kuna watu wasiokuwa na akili timamu. Yaani wote hawa wanatafuta kupambana na taifa lao, na wote huwezi kuwatenganisha. Watu ambao, alafu watu wenye akili timamu wasimame kwenye mipango yenye akili timamu. Ili taifa muweze kuini, lazima Gen Z watokamo watu ambao wana akili timamu, kwa sababu watu wenye akili timamu sio wa kuongea tu.
Yani ile kuongea tu mnapotea. Yani huyo sio mtu mwenye akili timamu. Watu ambao wana akili timamu ni wale ambao wakiongea kwenye live wamekutana hapa, kwanza hawagombani. Lakini sasa hivi TikTok kila mkiingia kwenye mijadala mmeshaonekana nyewe mmekuwa sasa yani hamtofautiani na wapumbavu na watu wazima wazima. Itakiwa Gen Z wakikaa kwenye live, yani walikuwa wanawakubali mwanzoni kwa sababu mlikuwa mnaongea kitu mnaelewana, lakini sasa hivi mkikaa kwenye live mnaanza kugombana, mnaanza mara kutupiana madongo, wewe msaliti, ah, wewe ndio jambazi wewe, ah, wewe ndio wewe. Sasa hiyo sasa ndio tunasema ni kukosa akili timamu. Watu wenye akili timamu ni wale wanaokaa kwenye live kama hivi, wanasema jamani, sisi kwa akili zetu timamu tumeshasikia huyu Samia ameenda kuongaonga huko Uomwesi sijui na nini. Jamani, tuanzeni kufuatilia wanadigi. Yule Abili yule mlimpoteza mtu muhimu sana. Kama wangepatikana wakina Abili kama sita saba wakaongoza kundi, mlikuwa mbali. Lakini baadaye mkaanza kusema Habili, Habili, Habili msaliti, Habili, Habili. Sasa mtu yuko nje eti yeye ndo aongoze maandamano aje kwenye EU, wakati alikuwa ameshaweka traversion zote. Kilichobakia ni polisi walikuwa wanawatia vitisho tu, lakini hakuna mtu angeshambuliwa kwa sababu dunia nzima Abili alijitahidi kuiweka wazi, ikaelewa, he, ngoja tuangalie kitakachotokea. That's all. Lakini watu wanasema hey, Habili msaliti alitukimbia, watu wakavunjika moyo. What for? Ni kwa sababu hamjajua strategy za vita. Watu wale ambao walitakiwa sasa wahusike, mfano wao ambao tunasema wenye akili mbovu. Wenye akili mbovu si kwamba hawana uchungu na taifa lao, hapana. Akili mbovu ni kama yule TFF, mimi naweza nikasema yule ni akili mbovu, yani anasema yeye dakika 2 mbele atafanya hivi, atafanya. Sasa mimi nilipanda kwenye live nikamwambia, wewe ambaye ni unapambania taifa lako lakini akili yako ni mbovu, ebu jitahidi kuepukana na kuropoka, kwa sababu mtu ambaye ana nia hata mimi leo, mimi ni mfano, mimi ni mchawi, napotaka kumuua mtu siropoki. Nikiropoka sana napunguza ule uzito wa jambo. Nilimshauri tu nikamwambia, wewe kama kweli una nia usiropoke hivi vitu kwamba tutaua polisi. Wale ndio wanakuaga wanaitwa ni watu wa background. Watu wa background hawajitangazi hivi hivi. Unajua hizi strategy, hata hapa kwenye live hizi mnavyopanda mnasema tutachoma shule, tutachoma nini.